Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Kuna mambo mengi ambayo hutokea toka mtoto anazaliwa mpaka kufikisha umri wa miezi 6. Ni vizuri kuyafahamu mambo hayo ili umfahamu vizuri mtoto wako na mambo gani utarajie kuyaona kwa mtoto wako kuona kama maendeleo yake yako vizuri. Haya ni maendeleo ya mtoto kuanzia akiwa na miezi 3 mpaka miezi 6. Mtoto wako atakuwa na uwezo wa kusoma uso wako. Kama utakuwa na furaha ataonyesha kutabasamu na ataonekana kuwa na wasiwasi ikiwa utaonyesha kuwa umechoka. Kwa kipindi hicho mtoto anakuwa na furaha akiona tabasamu lako na kuwa karibu na wewe. Pia anakuwa na furaha kutabasamu na kuwa karibu na hata watu wasiowajua. Kati ya mwezi wa 4 mpaka wa 6, mtoto anakuwa na uwezo wa kujigeuza kulalia mgongo kama alikuwa amelalia tumbo. Anakuwa na uwezo wa kunyanyua na kuchezesha mikono na miguu yake akiwa amelalia tumbo. Kama anafurahia kucheza akiwa amelalia tumbo, inashauriwa kumwacha mwanao muda mrefu akiwa amelalia tumbo katika kipindi cha miezi 4 mpaka 6, kwa sababu inasaidia kuimarisha misuli ya mgongo wake na kuimarisha uwezo wake wa kutambaa. Mtoto anakuwa na uwezo wa kushika kitu na kukipeleka mdomoni. Anakuwa na uwezo wa kukaa peke yake kwa muda mchache mtoto anapofikisha miezi 5. Kwa umri huo, mtoto anaanza kuyatambua mazingira yake yanayomzunguka na anakuwa na uwezo wa kufuata vitu vinapoelekea kwa macho. Pia anakuwa na uwezo wa kuona hata vitu vidogo vidogo mbele yake. Mtoto pia anakuwa na uwezo wa kusikia na kutambua sauti na ana uwezo wa kugeuza kichwa chake kuangalia sauti inapotokea. Kwa usalama wa mtoto wako, tambua kuwa kwa umri wa miezi 5 mpaka 6, mtoto anakuwa na uwezo wa kushika vitu tofauti tofauti na kuvipeleka mdomoni, hivyo kuna uwezekano wa kula na kumeza vitu vya hatari. Pia tambua kuwa kwa umri huo mtoto anaweza kujigeuza mwenyewe akiwa amelala, hivyo kuwa makini na sehemu unazomweka kwa sababu anaweza kuanguka. Zingatia kuwa kila mtoto ni tofauti. Kuna watoto wengine wanawahi kuonyesha hatua hizo za ukuaji na kuna wengine wanachelewa. Ila kama hatua hizo utaona zimechelewa na inakupa wasiwasi, ni vizuri kumwona daktari kwa sababu kuwahi kuligundua tatizo na kupata matibabu ya haraka ni vizuri zaidi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.